Halo halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeelaje? Mnajidaradaraje? Jamanini, leo tuko hapa tena tena kwa tena. Kwa wale hawaja subscribe, subscribeuni. Alafu kwa wale hamushare link, shareini, shareini na jamaa zenu, ndugu zenu, rafiki zenu. Hapa ndo pale mahali ambapo tunaelimishana, tunafundishana, tunarekebishana, tunaoshana kabisa kabisa kwenye uhondo, kwenye nini, kwenye nini. Ndio hapa, ndio hapa, yani mumefika kituoni, mumefika sasa. Kaeni mtulie, na kama hamna maji mkononi, chukueni na maji munywe, manake nawaambia mtapahali bana mate mkiasikiza yangu mengi, yangu mazito. Leo nataka kuongea kuhusu jambo moja. Leo nataka kuongea kuhusu wale wanaume wanaojifanya wao ni very homophobic. Inaniudhi, inaniuma, inanichoma. Sawa, na musije hapa kuniletea midomo, oh, nyofo nyofo tere tere pwi, musije hapa kuniletea midomo yenu. Wanaume wanaojifanya they are very homophobic. Manake let me use the word wanajifanya. Ukiona mtu yuko very homophobic, yani homophobic kwa wale hawaelewi, homophobic ni wale watu ambao hawapendi watu wenye kupendana na jinsia zao wengine zao wenyewe. Mtume nasimame, mme confuse. Kuna wale watu ambao sexuality zao wanapendana wenyewe kwa wenyewe, jinsia same, yani same sexuality. Let's go straight to it. Hapa ni pale mahali ambapo watu sugar coat. Homophobic ni wale watu ambao hawapendi mashoga. Kwa nini? Kwa nini? Sawa, najua hapa ndo pale mtakuja na mabullet na magani, oh, kwa sababu dini imesema, dini imefanya, dini ni sawa. Sijakataa wala sijapingana na dini hata siku moja. Dini kweli imesema, dini imekataa, dini imesema hivi na hivi, ni sawa yote, ni sawa. Sasa wewe kama binadamu, haya ni maisha, haya mambo yako kuanzia wakati wa mitume mpaka kesho, mpaka kesho kutwa yatakuwepo, yatazidi kuwepo. Mwanzo kwa hivi sasa yanazidi kuwepo, manake shetani sasa ameshika kasi, yani aona tuko karibu na mwisho mwisho, ameshika kasi, yani ana lazima atutoe huku atuingize huku. Sijui kama mwanaelewa. Manake kama sasa hivi mpaka waimbaji kwenye ma TV, maakta wakubwa, wamwona mwanamume mtu mzima kavaa dresi, kavaa gauni, tena gauni la kibiharusi, gauni lile mimi na wewe mwenzako tutaenda kupambwa nalo holi, ndo kavaa yeye. Hebu niambie, hawa wana wetu, hata sisi old school, sisi vinyanya mnaotuita vinyanya, mama la wamama, mama la watoto, mama la wanyanya, ndio mimi hapa. Wachaneni na sisi. Hawa wetu wenye kuanza kuwa si wataona yale ndo matrendi kuvaa gauni? Ama mumesahau na nyinyi wakati wa ma hip hop watu wakivaa madude makubwa na nyinyi mwenda mwavaa, watu wakibandika mabandeji, watu wakibeba tepu na nyinyi mwenda mwatafuta matepu mwayabeba. Mumesahau? Hivyo ndo wanavyo influence dunia. Hebu niambie sasa hivi waona mwanamume mtu mzima kavaa nguo, kavaa gauni, ama wapata kikatuni cha kiume mara kidogo kidogo kinjichange mpaka paka lipstick kimfanya nini. Hivyo ndo wanavyo influence. Sisi sasa hivi ni kushika kasi with our faith, tuzidi kuingia ndani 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 ya faith yetu, manake you never know where it's encrypted. Haya mambo yametengenezwa yani mahali ambapo hata hutafikiria, mahali hutafikiria mwanzo. Wewe kama mzazi hutafikiria kabisa kile kibonzo kitamuinfluence mtoto kitu fulani, kitamuinfluence. Mimi nimekaa na watoto wangu naona sana mwanzo, haswa nilipozaa nikaanza sasa kurejelea zile makatuni tukiangalia tukiwa wadogo, yani nimeanza kuona so much inner meaning with it. Kuna inner meanings nyingi, yani mpaka hivi sasa mimi nikiwachambulia kitu mtaniambia, "Ah, Sabrina umezidi, ah, Sabrina watuharibia childhood yetu." But it's not like that. Haya ni mambo yako, they're encrypted to ruin the brains of the young people growing up. Mshasikia kuna huyu mwimbaji huyu Lil Nas, eh? Nyimbo zake anazoimba mimi mwenyewe naogopa. Hiyo nyimbo niliiangalia nikaogopa mimi mwenyewe, mtu mzima mimi niliogopa. Hebu niambie. Alafu imagine following ya huyo jamaa nyingi ni watoto.
Watoto wanampenda sana. Mwanzo alipotoa lile goma lake la farasi, lile goma lilikuwa na meaning kubwa sana ndani yake, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa nalipenda na nilikuwa nikiliimba. Waona vitoto tu kwenye concert, alikuwa akienda mpaka kwenye mashule, concert zake za ile nyimbo alikuwa nyingi wafanya kwenye mashule, mashule ya watoto wadogo huko mauzunguni. Watu hawajui maana yake, lakini sasa ile nyimbo ikimshamstiki yule mtoto kule kwenye akili, ndo baadaye aje afunguka zile meaning. Mshasikia yale mavideo watoto waangalia baadaye, yani saa hii ni kuencrypt tu mahali kwenye ubongo wao, wangoje wafike certain age zifunguke. Hawa watu wamesomea mambo ya akili, mambo ya minds, mambo ya nini, mambo wamesomea. So hivi sasa, yani sasa hivi sisi nkukaa kuingia ndani zaidi ya faith zetu, imani zetu ndo zitakazotusaidia sasa hivi, maanake kila kona upitapo. Sasa wewe baba, wewe utoke utokapo, yani upate courage ya kuja kuniuliza mimi, oh, mbona wapenda sana kufuatana na mashoga? Sio kwamba napenda kufuatana na mashoga, no. Sijaamka siku moja nikasema mimi nitatafuta mashoga wote Kenya hii mfuatane nao. Ningekuwa basi nimefanya ninio assembly. Wewe wagonga gonga nini? Toka huko. Wasikia? Ningekuwa nimefanya assembly basi mimi za kufuatana, lakini mbaba wewe, yani waona tu, oh, mimi wacha nimuulize huu Sabrina, manake apenda sana. Sasa jamanini, tuwafanyeje? Yashakuwa maji yashamwagika, tuyafanyeje? Si kuyapangusa tu yalobakia, hatuwezi kuyazoa, hatuwezi kureverse. Na hawa watu ambao you are so focused to judge them, kabla ujudge mtu jamanini, hebu kaa na mtu msikie ilikuwaje. Kila kitu kina chanzo chake, kila kitu kinacho kilivyoanza jamanini. I'm not here mtasema oh, sahi waongelea mambo sijui ya mashoga. No, no, mimi sexuality ya mtu hainihusu. As long as hata kuja siku moja avue suruali afanye kitu mbele yangu, mimi hainihusu kabisa. Hayanihusu tena, hayanihusu kweli. Ushasikia? So kabla umjudge yule binadamu, sawa, ni dhambi, ni dhambi zake. Wewe hujamnini, hujamjigijigi, dhambi hazikuhusu. Lakini sasa wewe hujawahi kumjigijigi, hujawahi kumjigijigi mtu yoyote ambaye kama yeye, lakini dhambi zake za kuhusu unzitweka kivipi? Ama kuna mambo sisi hatuyajui, wayajua wewe na Mola wako. Manake huwezi kubeba mzigo wa mtu ukautweka kama wako. No, first thing, wacheni niwaambie jamanini, waona hii milimi yetu, hii midomo yetu, huu ulimi ni mbaya sana, huu ulimi ni silaha. Chunga sana maneno unayoyaongea. Kama sio maneno ya haki, chunga sana. Chunga sana. Karma is real. Malipo ni hapa hapa duniani, Waswahili wawaambie. Leo utaka useme mtoto wa mtu, ukiona yake yametota jamani, ujue na yako yatazama. Kama ya mwenzako yametota, wewe nkukaa kuyaongelelea, ujue yako yatazama. Sio sawa. Ukiona mtu kama yule, sasa mimi kweli ninao marafiki zangu, lakini sasa wewe ya kuhusu nini mpaka uje uniulize mimi, oh Sabrina, mbona napenda marafiki mashoga? Si wapendi wala si wachukii wala si kwamba nawapenda, nawapenda kama binadamu, napenda wengi. Mniona nafuatana na mashoga tu, mimi hufuatana mpaka na wabeba mizigo, mpaka watu wa sokoni mimi hufuatana nao. Mishe mishe zangu mimi nafuatana na watu aina sampuli nyingi nyingi, hata mashoga tu, hata malaya hufuatana nao, malaya, mabusu, mabiria, manani, wote mimi hufuatana nao. Shida iko wapi? Unajua sasa mimi nikifuatana na malaya ama nikifuatana na shoga ama mfatane na jambazi, huwa ule ushoga wake amenipaka nao mimi, ama umalaya wake mimi. Kama nina ushoga wangu basi utakuwa ni wangu, kama nina umalaya wangu ni wangu, kama nina uwizi wangu ni wangu. Ushasikia? Huyo mtu anayepata hiyo guts ya kuja kuniuliza mimi mbona upenda sana marafiki mashoga, yeye mwenyewe hao marafiki zake ukiwaangalia ni zaidi ya zaidi.
Ni wale bado kidogo utasema wako makabatini, ushasikia. Lakini kama sisi twawajua jamaa zetu, huwa tukishawaona tutasema huu mbwechu, huu mbwechu. Lakini sasa mtu yani ako na guts za kuja kujudge tena, hata simjudge yule mtu mwenyewe, aje anijudge mimi for flocking with them. Kwani nikiflock na mtu mimi shida iko wapi? Birds of a feather flock together. Ni sawa, ni sawa, mimi hujanikata mahali, wala hakuna siku utaniambia Sabrina, basi sitokutumia ile M-Pesa kwa sababu you are flocking with these people. Usinitumie. Kama kuna kazi yako mimi huwa wanipatia na kufanyia napata pesa, usinipe tena. How is that? Eh? Kwa sababu mtu hujui stori yake ilikuwaje, ilianzaje. Maanake hawa hawa ambao wanaume wanawasimanga sana sana, wanaume ndio mwapenda kusimanga hawa watu. Hawa nao watoto wa watu, hawa nao iko chanzo walipofika wakawa vile. Na hawa hawa watu wako wanaoendekeza nao ushoga. Shoga si mwenye kupandwa tu, hata mwenye kupanda pia ni shoga. Ama muyajui, ama mtakuja hapa mniambie ushoga siku moja si ushoga, ni ushoga pia. Shoga sio mwenye kupandwa tu, hata mwenye kupanda pia ni shoga. Mimi nawaambia sasa, nataka kupeleka ujumbe wale wenye kukaa kusimanga mashoga mashoga mashoga, listi tunazo, listi tuna nini? Tunazo mababa nyinyi. Kaeni mkisimanga mashoga vizuri, kaeni mkisimanga mashoga vizuri, mujue haifai. Mutasimanga wa watu na ya kwenu pia yako, kwenu pia yako, pengine vile hamuyajui tu, lakini kwenu pia yako. Mababa nyinyi wenye kusimanga mashoga, listi za fanana, eh? Kule pia muko listi za fanana, twajua wachezaji kote kote. Manake hawa mashoga leo nataka niwawate na swali moja la muhimu sana. Hawa mashoga, kwa hivyo manake kila mtu huwa hapendi mashoga. Kila mwanamume umsikiaye, mimi sipendi mashoga, mimi silali na mashoga, mimi. Sasa hawa mashoga hulalwa na nani? Tafakari, jiulizeni, mashoga hulalwa na nani? Maanake kila mwanamume dunia hii halali shoga, hapendi shoga. Hawa mashoga hulalwa na nani? Hawa mashoga wako waliowaharibu wa kwanza walikuwa ngina nani? Hata na wao mashoga. Shoga sio mwenye kupandwa tu, hata mwenye kupanda pia nshoga. Mshasikia? Kwa hivyo msije hapa oh, sijui tena hoyo hoyo mwenye kusimanga mashoga, hoyo alokuwa na the guts kuja kuniuliza mimi, mbona wapenda maswaiba mashoga? Nawapenda, niwafanyeje? Niwatukie mimi Mungu? Niwaue, niwapige? Ah, niwafanyeje? Wananihusu na wabeba mgongoni? Si wabebi mgongoni hata siku moja, kivyao vyao kivyangu. Tena ikibidi sana, yani ikibidi sana ambao watu si mzigo mashoga. Mashoga. Afadhali hata hao mashoga kuliko malaya. Saa zingine malaya watakutenda, afadhali hao mashoga watakwenda wakusimange wakusengenye, yao ni hayo tu. Lakini malaya atakutenda kisawasawa, malaya zataka kuua, malaya atakujepea. Shoga hash kukutuma, shoga mpe umbea, shoga mpe umbea. Ah, mshakuwa madosti. Ama shoga msikize umbea wake wote, shida zake zote msikize, kisha muyate pale pale. Maanake ukiyabeba uenda kuongezewa mengine. Hoyo hoyo mwenye the guts kuniuliza mimi mbona napenda maswahiba mashoga, hoyo hoyo yuko kwenye listi kule. Mwajua nina listi, nina listi, msinione marafiki zako wote mashoga, inakuhusu? Hayakuhusu. Marafiki zangu kweli, maanake mimi ni mbea na listi ninayo, listi ninayo, listi kama hii. Hao hao wenye kujitia vidume mbegu, dodo vipi vipi sister do ha, dodo ntombe faster faster, basi watu waja, ndo hao hao. Mshasikia? Kwa hivyo msijifanye oh, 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 no. Sisi pia tumezaliwa na tuna wana, tumezaa. Mungu awape stara, Mungu awape stara, Mungu atustiri, maanake yako kila mahali na yanazidi kuendekezwa sasa hivi ili watu wazidi kupotea. Kwa hivyo hivi sasa sisi ni kuomba stara, Na kuomba Mungu, Mungu atuzidishie imani zetu. Maanake ukitetereka hivi kidogo ndo ushaenda. Ukitetereka kidogo ndo yashakurudi malipo. Kwa hivyo tuchungeni sana midomo yetu hii. Wale ni watu nao, wale ni wana wa watu nao. Hivyo wataka kuniambia wewe, shoga akifa huwa hazikwi? Wanaomzika ni nani? Huwa hana watu. Kwa hivyo hawa pia ni watu, ni binadamu, na sijafurahikia kabisa kabisa. Sio kwamba natetea ama nauendekeza. Mimi sitaki kujua, mimi sikumwambia mwana wa mtu kafanye hivi kafanye vile. Nikimjua mtu wa mtu yuwafanya hivi, mimi cha kufanya nini? Na kumsikiza, ni kumsikiza. Maanake leo binadamu tuko, kesho hatuko. Leo tuko, kesho hatuko. Tukae tuyafikirie sana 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 sana. Don't pass judgments. Don't pass judgment. Hujui mtu maisha yake alipoanzia, hujui ilikuwaje kuwaje. Hakuna mtu yuwazaliwa akajiandikia mimi nataka kuwa hivi, mimi nataka kuwa hivi. Hakuna mtu. Kuna sababu kwa kila jambo kutokea. Kwa hivyo, na wala siwaambii muendekeze mambo hayo, no. Lakini pia jaribuni, si ati tujifanye oh, sisi ni wasafi, sisi we are better, sisi we are this, we are that. No one is better. Na wale pia ni watoto wa watu, tukaeni tukikumbuka. Mshasikia, yangu ni hayo. Kama una swali lolote, kama una issue yoyote, kama nimekukosea, kama imekutachi, utajipanga. No regret, no apology. Utajifanyaje? Utajipanga. Ndo nishawaambia. Ni nyinyi nyinyi. Na swali langu nataka munijibu sana. Kama kila mtu ni msafi dunia hii, anawapanda mashoga nani? Ama kuna videmons huwa vatumwa viwapande? No. Sisi kwa sisi. Ha, mambo ni sisi kwa sisi, eh? Tusisimame tu tukaanza kuongea, tuangalieni na nyuma. Jana utufata matako yetu masafi machafu tuyaangalie, ndo tusimame tuseme ya watu. Maswali yangu ni hayo. I hope mutanijibu. Kwa leo yangu ni hayo. Msiingililie urafiki na urafiki na mashoga na majambazi na wanani na wanani, hayawahusu. Urafiki wangu nilionao na different people on different things, on different umbea, on different yani variations, msiyaingililie. Urafiki wangu mimi na wako hauleti mdomo ukakupa wewe pawa kuniuliza mbona niko rafiki na mtu fulani. No, hayakuhusu. Wewe umeteta na mtu fulani, wewe umeteta naye, mimi sijateta naye. Mimi nikiteta na wewe sitoambia watu watete na wewe. Hayo yatakuwa ni yako wewe, si yangu. Sijui kama mwanaelewa. Yangu ni hayo kwa leo. Kama umeipenda sana, subscribe, share link, eh? Comment. Nataka kusikia comments zenu leo. Comment, share, subscribe. Nawapenda sana, na wale wenye kumtunza kungwi pia nawapenda, nawapenda, nawapenda ajabu. I love you guys so much.